Sasa bado tuko kwenye OP Kibiti ile iliyofanyika. Sasa ile operation kwanza kwa jina lake ilipewa code name. Hakuna operation ambayo ya kijeshi haina code name. Ile ilipewa jina la kijeshi iliitwa operation, ilipewa operation ya kijeshi iliitwa Operation Tumbili. Operation Tumbili. Sasa kabla tujaenda kwenye details kabisa, leo nataka nikutajie task force ambayo nilitaja JWTZ, nilitaja jeshi la polisi, nilitaja pia idara ya usalama wa taifa. Kabla sijakupa mchoro mzima, kwanza nataka tutazame hii clip ya JPM alihutubia hii pale Kibiti. Sikiza alichokizungumza.
Watu wanaofanya vitendo hivyo tunawajua, tunakaa nao, tunawaficha, ni watoto wetu. Kwa hiyo mtakaa bila viwanda. Lakini nataka niwaambie, serikali ya awamu ya tano si ya kuchezewa. Moto wameshaanza kuupata. Ninasema moto wameshaanza kuupata. Waache. Walikuwa wachache tu. Watanyoka. Na ninaposema watanyoka, actually wameshaanza kunyoka. Na kama wapo hapa wengine wanaonisikiliza, wakapeleke salamu huko kwamba hawatapita. Hawatapita.
Bila shaka mmemsikia vizuri hapo Rais wa awamu ya tano amezungumza hapo, amesema hawatopita. Hawatopita. Hawatopita kwenda wapi? Ni maswali ambayo inabidi ujiulize. Hii ni jambo la siku nyingine. Na Mheshimiwa Rais hapo unaona kabisa namna ambavyo aliiweka. Hakuiweka kama ni issue kubwa. Hakuweka kama ni jambo kubwa. Hakuweka kama ni jambo la kigaidi. Aliweka kuwa jambo dogo la kawaida. Kwa sababu kwanza kabisa intelijensia ya Tanzania, ufanyaji wake kazi wa kwanza kabisa huwa ni kuhakikisha kwamba wanaondoa hofu kwa wananchi. Ili u contain public, ili ufanye vitu kwa usahihi, lazima kwanza uhakikishe wananchi hawana hofu. Na ndio maana hata ikitokea kwamba wamekufa watu 30, kikawaida kokote duniani hawataji idadi 30, watakwambia 15 ama 10. Ni kwa sababu za kiusalama, kucontain ile hofu. Sasa twende katika details. Nilisema kwamba hapo kwenye Operation Tumbili hiyo iliundwa task force. Task force ya idara ya usalama wa taifa, jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini pia jeshi la polisi. Sasa leo nakwambia kitu kimoja, jeshi la polisi ilikuwa ina watu watatu muhimu sana katika ile operation. Kwanza alikuwepo ZCO, Zonal Crime Officer, huyu wa sasa ambaye ni IGP wa sasa, Camillus Wambura. Lakini pia katika ile operation alikuwepo Commissioner of Police kwa maana CP Liberatus Sabas ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa fedha na logistics wa jeshi la polisi. Mtu wa pili huyo kutoka polisi Tanzania. Lakini pia mtu wa tatu alikuwepo sasa hivi ni ZCO Faustin Mafwele. Kumbuka kabla ya IGP Wambura kuwa IGP, before alikuwa ni ZCO, ambapo cheo chake ni Senior Assistant Commissioner of Police SACP. Sasa hivi ndo amepanda kuwa IGP, lakini wakati ile operation Tumbili alikuwa ni ZCO na Senior Assistant Commissioner of Police IGP Camillus Wambura. Lakini pia alikuwepo na Commissioner of Police Liberatus Sabas ambaye kwa sasa ni mkuu wa fedha na logistics wa jeshi la polisi. Lakini pia alikuwepo mtu mmoja muhimu mno katika hiyo operation ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanyia kazi, alikuwa kazi yake kubwa ni mahojiano na intelijensia. Sifa kubwa ya jeshi la polisi lina uwezo wa kuoperate, jeshi la polisi lina uwezo wa kuoperate na raia wa kawaida, na kuna namna ya kufanya mahojiano, kuna namna ya kukusanya intelijensia. Katika hiyo nafasi alikuwepo ni Faustin Mafwele ambaye kwa sasa ni ZCO, Zonal Crime Officer. ZCO Faustin Mafwele ndo alikuwa na hiyo shughuli ya intelijensia na mahojiano, yeye ndo alikaa katika kitengo hicho. Sasa usalama wa taifa kwa maana ya TISS kule kulikuwepo na kuna mtu anaitwa Chacha kule.
Ndo alikuwepo pale, yeye anaongoza upande wa usalama wa taifa. Upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania alikuwepo Luteni Kanali Yara ambaye yeye kwa sasa hivi amestaafu, alikuwa ni komando pia kwa cheo kingine. Sasa angalia hiyo chain of command. Na hawa manyamela walikuwa na ripoti kwa watu watatu kabla ya kufika kwa mkuu wa majeshi kwa maana ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Walikuwa na ripoti kwa DGIS kwa maana ya Director General of wa TIS ambaye alikuwa ni mzee wetu Diwani Othmani, lakini pia walikuwa na ripoti kwa IGP, Inspector General of Police ambaye alikuwa ni Simon Sirro, lakini pia walikuwa na ripoti kwa CDF kwa maana ya Chief of Defense Forces, mkuu wa majeshi alikuwa ni Venance Salvatore Mabeyo. Alafu chain of command, simu ya upepo wa mwisho ilikuwa ni John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa ni CNC, Commander in Chief of the People's Defense Forces. Yeye ndo alikuwa pale anapokea ripoti ya mwisho. Na kabla hii show haijaruhusiwa, kwa sababu nilikuwa nakwambia ni Operation Tumbili, ilitakiwa rais atoe go ahead kwa mujibu wa katiba yetu. Rais ana uwezo wa kutangaza state of emergency. Rais ndo anayeruhusu hizo operation kubwa zifanyike. Ndo sasa kutoka Magogoni ndo aliapprove kwamba Operation Tumbili approved. Kwanza neno linalofuata hapa ni approved. Inatajwa kwanza Operation Tumbili approved, alafu neno lililofuata ilikuwa ni no abort. No abort, kwa maana no abort kwamba hata ikitokea nini kuchapa kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma mpaka mission ikamilike. No abort. Alafu mwisho huwa inakuwa God bless you ama all the best, Mungu awabariki ama kila laheri. Kwa hiyo ilikuwa ni Operation Tumbili approved, no abort, all the best. Chain of command ambayo DGIS anaweka vijana sawa, usalama wa taifa, tuko vizuri, tuko vizuri. Mkuu wa kazi DGIS hapa anaipokea chacha kutoka usalama wa taifa. IGP Simon Sirro anauliza vijana wake, Liberatus Sabas anamuuliza ZCO wakati huo, Camillus Wambura anamuuliza Faustin Mafwele wakati huo alikuwa ni mkuu, aliingia kama mtu wa intelijensia na mahojiano, tuko sawa, tuko sawa. Lakini pia Venance Salvatore Mabeyo kwa maana ya CDF anamuuliza Luteni Kanali Yara kwamba tuko sawa, tuko sawa. Mission inaanza, wanaingia kule. Sasa kuna kitu kimoja cha kuvutia sana kwenye ile operation. Kwanza ilikuwa wanasema ni operation ambayo ilikuwa tamu mno. Lakini nje na yote kuna media moja ilikuwa ina tukio lao kusini mwa Tanzania. Nafikiri ninavyosimulia hii wenyewe wenye hiyo media na hao watangazaji ama hao mapresenter watakuwa wanakumbuka. Jamaa walikuwa wanaenda kusini mwa Tanzania kwenye tamasha lao. Sasa wakafika maeneo ya Kibiti pale. Kumbuka hizo operations zinapigwa bila kelele, bila taifa kupewa attention yoyote. Wakafika pale wakaanza zoezi la kupiga piga picha. Si unajua tena mapresenter nini, kupiga piga picha. Sasa akatoka jamaa na kibaskeli chake. Kwanza akabeba kitenga kina mboga mboga na samaki wake mmoja mbele. Baragashia imepindukia kwa nyuma, kaipindua na shati lake limechanika. Jamaa anachanga baiskeli, kachanga baiskeli, kachanga baiskeli, kafika hadi, bana, Akahitaji ile media. Bana, nawakubali sana wanangu, nawakubali sana. Bana, basi poa, unajua huyo bana msikilizaji tu shobo. Bana samahani bana, naomba nije tupige picha bana. Alienda kwambia hapa, naomba tupige picha. Basi hamna, wewe njoo, njoo. Njoo bana upige picha, njoo utimize ndoto zako. Wanayemwambia njoo utimize ndoto zako wangejua. Jamaa akasogea alivyo, sasa bana, mimi nawakubali sana. Dereva yuko wapi? Dereva yuko wapi? Tupate picha na dereva, tupate picha ya dereva bana. Haiwezekani nipige na nyinyi pekee, ndoto yangu bana. Anawataja taja majina. Ai bana, mimi nakukubali. Anawajua wote pale. Mimi nakukubali sana. Na dereva yuko wapi? Dereva si akasogea. Walivyosogea akawavuta hivi akawainamisha. Ashaku msima tusi. Naomba nitumie hili neno kama hivyo, akamwambia nyie wasenge, ili eneo mnalojua kwa sasa hivi ni muda wa operation, kwa sababu ilikuwa ikifika saa 12 lile eneo la Mkiru lote linachafuka. Ikifika saa 12 pale kunakuwa na combat operation, wa ndani ndani, wa nje nje. Akamwambia nyie wasenge, mnajua ili eneo, mnajua mnafanya kitu gani, tembeeni haraka sana. Yaani hapa nawaambia ikifika saa 12 muwe mmefika tayari maeneo ya Lindi, kuna hoteli fulani, sio sehemu gani aliwatajia. Mkifika hapo ndo mtakuwa mmeshaingia katika safe zone. Acheni upumbavu kupiga picha maeneo hasa wakati wa jioni. Alafu sababu hakuwapa. Mwisho wa picha ndo anakuja kukumbuka sababu, akaja kuambia lile eneo yule jamaa aliwasimamisha ni usalama. Alikuja kuwashtua kwamba pale tokeni, kwa sababu pale saa 12 pakishafika ni ukanda wa Gaza.
Wandani wa ndani ni mwendo wa live bullet, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, usalama wa taifa. Kwa hiyo ni hiyo ndo ilikuwa ishu ya Kibiti, na wenyewe wanavyosimulia wanakuambia kabisa kwamba kwanza pongezi kubwa sana kwa vyombo vya ulinzi, lakini pia usalama, jamaa wana riski maisha. Walimu walimwagika wengi sana Kibiti, waulize walimu waliojaa kule Kibiti. Walimu wanaipenda nchi, walimu wanakwambia wamesogea pale, unajua walimu kweli, kumbe manyamela wenyewe usalama wa taifa walikuwa wanasaidia vitu pale. Kwa ndo vitu kama hivi vilitokea pale Kibiti. Operation iliitwa Operation Tumbili, na baada ya kukamilika ile operation, ile task force, ile kikosi cha JWTZ kikahamia kule Mtwara kule. Hasa hiyo ni simulizi ya siku nyingine, show ambazo zilipigwa kule Mtwara.